Habari, karibu Tanzania Kilimo Digital kwa vifaa bora vya kisasa kwa ajili ya kilimo pamoja na mifugo. Na leo nina madumu mawili hapa ambayo yanatumika mara nyingi kwenye kunyunyizia dawa na yana utofauti. Hili lina lita takriban 25, hili lina lita 16. Lakini uzuri wake hili lenye lita 25 linakuwa lina vipimo vyake kwa pembeni. Una uwezo wa kulitumia kwa kutumia hivi vipimo vilivyokuwepo humu. Aidha unataka kuweka labda lita zako 10, lita zako 16, lita zako 20, lita zako 25, utaangalia hapa kwenye vipimo utaweka. Pia hili dumu lina uwezo wa kunyunyizia miti mikubwa mikubwa ikiwepo mikorosho pamoja na miembe ama na miti mingine mikubwa mikubwa ambayo utatumia kwenye masuala ya kunyunyizia dawa. Four stroke inakuwa ina sehemu mbili kwenye kuweka mafuta. Kuna hii ya mbele hapa, hapa ni kwa ajili ya kuweka petroli. Hapa inakuonyesha kabisa na kuna kialama cha kuonyesha kwamba hii ni sehemu ya petroli. Lakini ukishuka chini zaidi utaona hapa kuna kuonyesha kwamba kunawekwa oil, na kwenye oil hapa unaonyesha kabisa kuna nini, kuna hichi kidude hiki ambacho kinaonyesha hapa kuna kipimo chake cha oil, utaweka kipimo gani ili mradi mashine yako iweze kufanyia kazi. Na uweze kufanya kazi bila kuweka oil, lazima uweke oil. Na hapa pembeni na dumu langu lingine ambalo pia nalo lina kazi hii ya kunyunyizia, lakini hili ni la two stroke. Utofauti wake na hili ni kwamba hili lipo tu moja kwa moja kama lilivyo hapa, lina lita 16 ambalo linatumika mara nyingi kwenye kunyunyizia, lakini hili ni two stroke ambalo utofauti wake na hili linakuwa mara nyingi tunachanganya oil pamoja na mafuta kwenye kuweka ama kwenye kulitumia. Lakini kwenye ubora zaidi, yote yana ubora, lakini kwenye swala la unyunyizaji wa dawa kwa wingi zaidi, mara nyingi tunatumia hii four stroke kwenye kunyunyizia dawa kwa kasi, maanake hili linakuwa lina kasi na mara nyingi huwa linabebwa mgongoni, na ukiweka kwenye kunyunyizia linakuwa linanyunyizia kwa kasi, kwamba linakuwa lina nozo tatu ambazo ukizifunga zinaonyesha kabisa unyunyizaji wake wa dawa, endapo umenyunyizia shambani ama kwenye kufanya fumigation, endapo labda una mazizi yale ya mbuzi, ng'ombe, pia hata kwenye mabanda ya kuku unaweza ukalitumia. Pia hata kwa nyumbani unaweza ukafanyia fumigation, ambapo unafanyaje? Unatumia ili dumu kwenye kuweka dawa yako na unafanya fumigation either nyumbani kwako labda, ama toilet unaweza ukafanyia, ama sehemu zote ambazo unaziona zinafaa kwenye kufanyia fumigation, unatumia haya madumu kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya mambo ya kisasa zaidi, aidha kwenye kilimo, aidha kwenye ufugaji. Na utofauti wake kama nilivyosema, utofauti wake mara nyingi tunaweza kutofautisha kwamba hii ni four stroke, hii ni two stroke. Kwenye ufanyaji wake wa kazi upo sawa, ila kwenye kuzingatia kwenye matumizi yake, endapo unaweka mafuta ili litakuwa linajitenga oil peke yake, mafuta peke yake, lakini huku oil inakuwa inaichanganya na mafuta. Kwa hiyo haya ni madumu ya kisasa zaidi, ni madumu ambayo tunatumia kwenye masuala ya kilimo pamoja na mifugo, yani pia ni fumigation kwa ujumla. Nikisema mifugo, fumigation kwa ujumla, hata majumbani tunaweza tukatumia. Kwa hiyo tunawakaribisha Tanzania Kilimo Digital, tunayo haya madumu kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Pia tuna madumu mengine ambayo sijayaweka hapa ambayo tunaweza tukatumia kwenye kilimo nayo, ambayo mara nyingi yanakuwa ya kuchaji na mengine kama yale ya zamani ya kupamba.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.